Hicho kitabu cha Marko mlango wa 11 mstari wa 15, maandiko yasema hivi: wakafika Yerusalemu, naye akaingia ndani ya hekalu, akaanza kuwafukuza wale waliokuwa wakiuza na kununua ndani ya hekalu. Akapindua pindua meza za wabadilisha fedha na viti vyao wauzao njiwa, wala hakuacha mtu achukue chombo kati ya hekalu. Baada ya kuwa Yesu amewafurusha wale wafanyabiashara walikuwa wanafanya biashara ndani ya hekalu, maandiko yanasema ya kwamba kwanza alihakikisha kwamba amepindua zile meza, pesa ikabakia katika hekalu. Lakini cha pili akaanza kuwafurusha na akahakikisha kwamba hakuna mtu amebeba chochote katika ile hekalu. Sasa hii ni swala ya deliverance, wale watu ambao wanafanyia kwa deliverance. Baada ya kuwa umeombewa ukaanguka, ukaangushwa na mapepo, ulipochomoka pale ukanyanyuka, ukasimama, ukaenda nyumbani, ulitoka hapo ukiwa na nini? Maana kuna watu ambao wanaombewa kila siku, mtu anaanguka kila siku, huyu mtu anaombewa, unaona kwamba nguvu za Mungu zimedhihirika, lakini maisha yake hayabadiliki. Yesu kuna kitu anatufundisha hapa kuhusiana na deliverance, ya kwamba kama utamuombea mtu umfungue, kama utaombea mwili wako kama hekalu ya Roho Mtakatifu uufungue, kama utaombea kanisa yako ifungue, kama utamuombea mtu aliyekuwa na shida ya ulevi, ya utasa, umaskini na chochote kile, ukapate kumfungua, unafaa uhakikishe kwamba ile faida yote ambayo zile maspirit zilikuwa zimetengeneza kutokana na huyu mtu, kutokana na mwili wa huyu mtu, hiyo faida yote unafaa uhakikishe kwamba imebakia katika ile hekalu. Kama hizi maspiriti zilikuwa zinamtumia huyu mtu kuzaa watoto wa kuzimu, unafaa uhakikishe kwamba wale watoto wote ambao walikuwa wanazaliwa kwa hii tumbo, huyu mtu unamfungua, uhakikishe kwamba umewarejesha ndani ya hekalu, ndani ya tumbo huyu mtu, ili azae watoto. Maana Mungu akimpea watoto walikuwa na sababu katika hii dunia, walikuwa na purpose kwa nini Mungu anampea huyu mtu wao watoto. Kama utamwombea mtu ambaye amefukuzwa kazi, hawezi kupata kazi, mtu ambaye biashara zake zimeharibika, mtu ambaye hapati faida kwenye biashara zake, unafaa uhakikishe kwamba ile faida ambayo alikuwa anaipata yule mtu, na ile faida ikawa diverted, ikawa imemilikiwa na mchawi, imemilikiwa na waganga, imemilikiwa na wasiri, hiyo faida unafaa uhakikishe kwamba umemrudishia yule mtu ambaye umemwombea. Ndio maana kwenye kitabu cha Ayubu mlango wa 20 mstari wa 15 maandiko yanasema amemeza mali ataitapika, Mungu ataitoa tumboni mwake. Lazima watapikishe waliomeza mali zako. Lazima uhakikishe kwamba waliomeza mali zako, waliomeza utajiri wako, waliomeza hiyo kazi yako, waliomeza watoto wako ukawa miba inatoka, waliomeza chochote kwenye maisha yako, wanatapika wakirudisha katika hekalu, wanarudisha katika mwili wako kama hekalu ya Roho Mtakatifu. Ndio maana nimepea topic yangu ukombozi kutokana, ukombozi wa mwili kama hekalu ya Roho Mtakatifu kutokana na wafanyabiashara wa hekalu. Unapojiangalia kwenye maisha yako, ni wafanyabiashara wepi ambao wanafanya biashara katika hekalu yako? Maana najua kabisa huu ujumbe kuna mtu ambaye unamwendea. Maandiko yasema ya kwamba kama vile mvua ishukavyo toka mbinguni ikampa yeye alaye chakula na anayepanda mbegu, ndio hivyo hivyo neno la Mungu likishuka toka mbinguni, maana halitapita bure, litatimiza mapenzi yake, nalo litafanikiwa katika jambo lile alilolituma kufanya. Maandiko yasema mbingu na nchi zitapita, lakini neno lake halitapita bure. Kuna mtu ambaye Yesu anataka kuzungumza naye, ya kwamba ukiangalia kwenye maisha yako, maroho ya ulevi, maroho ya umaskini, maroho ya magonjwa, spirit wife and spirit husband, jini mahaba, wanafanya biashara katika mwili wako, wanakuacha ukiwa huna faida, huna chochote. Wewe ndiye ambaye Yesu anazungumza nawe siku ya leo, anakuambia ya kwamba ni wakati wako wa kufunguliwa.
Kwa jina la Yesu Kristo namfungua huyu mtu kutokana na kila wafanyabiashara katika mwili wake. Kila pando asiyolipanda Mungu wa mbinguni lianze kung'olewa katika mwili wake. Naanza kukomboa kutokana na jini mahaba. Naanza kukomboa kutokana na ulevi, kutokana na magonjwa, kutokana na utasa, kutokana na umaskini. Naanza kukomboa. Anza kutoka kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Nikimalizia kwenye kile kitabu cha Marko mlango wa 11 na mstari wa 17. Maandiko yasema ya kwamba akafundisha akasema, je, haikuandikwa nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala kwa mataifa yote, bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi? Yesu baada ya kuwa amewafurusha wale wafanyabiashara wa hekalu, maandiko yanasema ya kwamba akaanza kufundisha katika ile hekalu. Akasema ya kwamba haijaandikwa nyumba yangu ni nyumba ya sala kwa mataifa yote? Yaani kile ambacho Yesu anajaribu kuambia, anajaribu kusema ya kwamba mwili wako kama hekalu ya Roho Mtakatifu ulifaa kufanikiwa sana kwa mataifa yote, lakini umekuwa stagnant, umekuwa limited kwenye maisha yako kwa sababu kuna wafanyabiashara wa hekalu ambao wako ndani ya maisha yako, wako ndani ya mwili wako, ambao wanaitumia hekalu, wanatumia mwili wako kufanyia biashara kiasi kwamba wao wenyewe ndio wana benefit, lakini wewe hakuna faida unayoipata. Inapozungumza kwa sasa hivi, kuna watu ambao walifaa kuwa kwenye mataifa tofauti, walifaa kuwa wamefanikiwa kwenye level za juu sana, lakini kwa sababu kuna wafanyabiashara wa hekalu ndani ya mwili wako, umekuwa limited. Kuna maroho za ulevi, kuna maroho za uasherati ambao zimeattack maisha yako kiasi kwamba maisha yako yamekuwa limited. Yesu anasema ya kwamba nyumba hii haikuwa nyumba ya sala kwa mataifa yote. Umeitwa ili ukapate kuhubiri injili katika mataifa yote. Umeitwa ili kuwa mfanyabiashara ambao utafanya biashara katika mataifa yote. Umeitwa ili kuwa mtu mkubwa, kuwa rais, kuwa kiongozi mkubwa, lakini kwa sababu kuna wafanyabiashara wanafanya biashara ndani ya hekalu yako, ambao ndani ya mwili wako ambao ni hekalu ya Roho Mtakatifu, umekuwa limited. Maisha yako yamekuwa stagnant, haupigi hatua kimaisha. Kwa jina la Yesu Kristo, kila wafanyabiashara wa hekalu ambao wamefanya biashara imetosha, imefika mwisho, ianze kufika mwisho katika jina la Yesu Kristo. Maana naanza kuwachomoa sasa, naanza kuwaondosha katika mwili wako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kisoma kwenye kitabu cha Yeremia mlango wa 11 na mstari wa 10, kitabu cha Yeremia mlango wa 7 na mstari wa 11. Maandiko yanasema ya kwamba je, nyumba hili itakuwa kwa jina langu? Nyumba hili kwa jina langu limekuwa pango la wanyang'anyi. Yaani Yesu wakati ule ambao alikuwa anaongea yale maandiko, alikuwa na quote kutoka kwa kitabu cha Yeremia. Maana ni jambo ambalo nabii wa Bwana alikuwa ameliona, akaona kwamba kuna siku itafika hekalu, akaona kuna siku itafika mwili wako kama hekalu ya Roho Mtakatifu utakuja kuwa na wafanyabiashara. Inawezekana huu ujumbe usije ukakufaa leo, lakini huu ujumbe ukawa ni unabii ambao siku ya kesho utakuja kusaidia. Yeremia alikuwa ameongea maneno yale hata kabla Yesu hajazaliwa, miaka mingi kabla Yesu hajazaliwa, lakini yale maneno Yesu akakuja kuyatumia kwa wakati ambao unafaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo huu ujumbe ukapate kuwa ni maombi yako ya kila siku ya kwamba isije ikatokea kwenye maisha yako, kwenye kizazi chako, kwenye familia yako, ukatokea wafanyabiashara ambao watafanya biashara katika mwili wako kama hekalu ya Roho Mtakatifu na wakaacha mwili wako bila kuwa na faida, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ni asante kwa sababu ujumbe ambao umenipa, waje ukamfae mtu huyu, ukamsaidia, ukamfushe na akapate kuombolewa kutokana na wafanyabiashara wa hekalu. Asante kwa sababu umenipa neema ya kufundisha. Asante kwa sababu umenipa kipawa cha kuwa mwalimu wa neno. Katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu ali hai, nimeomba hata na kuamini. Barikiwa sana wewe ambaye umefuatilia ujumbe huu, na unaweza ukashare kwa Mtu mwingine hata yeye afaidike.